Na timu za Kenya Pipeline na GSU ndio mabingwa wa kombe la voliboli lililoandaliwa katika kaunti ya Busia. Kwenye fainali ya wanaume, GSU iliicharaza Kenya Prisons seti 3 bila jibu, huku Kenya Pipeline ikibwaga Kenya Prisons seti 3-1 kwenye fainali ya wanawake.
Tumefurahishwa sana with this 13th edition ambayo mmekuwa pia na high schools talent promotion ambayo tayari hata mmechukua vijana wetu hapa wataweza pia kuweza kushirikishwa katika hii mchezo. Nataka kusema pia vile tuko hapa, itakuwa heshima kubwa kuona vile tutaweza pia kuangalia kwamba hii kiwanja tunaimarisha ili tuweze tena kuwa na mchezo ambayo itaweza kutupeleka mbele.
Tunashukuru sana kwa wananchi. Bwana Gavana, wananchi wako ni wazuri sana, wametuunga mkono. Wameshabikia michezo yetu kwa siku 4 mfululizo. Hata wakati tulikuwa na manyunyu kidogo siku 3 zilizopita, bado walivumilia. Na pia ningependa mashabiki kuwarudishia shukrani ya kwamba mmekuwa na nidhamu kabisa, hatujawa na kisa chochote.
Na matumaini ya AC Milan kumaliza wikendi wakiwa nafasi ya pili kwenye jedwali ya ligi kuu.